Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni rasmi siku ya leo wa taifa hili nzuri la Tanzania, taifa ambalo linajaa amani, utulivu, taifa ambalo halina ubaguzi wa makabila, taifa nzuri linalopokea wageni bila shida yoyote. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, mwanzilishi wa maono haya hapa Sakila, sehemu ambayo mimi nilikuja kusoma pia mwaka wa 1995. Waheshimiwa viongozi wote waliopo wa serikali na dini, namshukuru Mungu sana kuwa hapa leo kutoka katika nchi ya Kongo Kinshasa, taifa ambalo lina matatizo makubwa sana. Kila sehemu kuna vita, hatuna utulivu kama ninyi. Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa amani kama mnavyoabudu hapa Tanzania. Na kila ninapokuja hapa nasema, ee Mungu, tupe amani walionayo ndugu zetu wa Tanzania pia. Na amani hii mlionayo mnatakiwa kuilinda, kwa sababu taifa bila amani, yaani raia watakuwa na matatizo makubwa. Sisi juu yetu kuna ndege za vita, helikopta za vita, mabomu kila sehemu, watu wanauawa kinyama, wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, watu wanakatwa katwa na mapanga. Na wakati mwingine tunaweza kuwa kanisani hivi tunamwabudu Mungu, lakini unashangaa bomu linatupwa, watu wanakufa. Lakini Tanzania hii Mungu amewapa amani. Na pia ninashukuru sana leo kumuona uso kwa uso waziri mkuu wa taifa hili. Tofauti kidogo na kwetu, naona viongozi wetu wa serikali Tanzania ni wako karibu sana na raia, pia wanyenyekevu sana, kwa sababu ingekuwa kule hata kusogea ingekuwa sio rahisi. Na leo Mungu amenifanya kumuona kiongozi wa serikali ambayo kwa wakati fulani walituma majeshi ya Tanzania katika taifa letu kuja kutusaidia katika yale matatizo, na walifanya kazi kubwa sana ambayo tunaikumbuka mpaka sasa. Namshukuru Mungu kuwepo hapa. Ninaamini siku ya leo ni siku ya baraka. Bwana awabariki.